Ilikuwa ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2018. Milango ya kutimiza ndoto za binti Konsalva Lungu ilifunguka kupitia kituo cha matangazo cha Azam TV mara baada ya kumuibua akiwa anaonyesha umahiri wa kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe licha ya kuwa yeye ni mlemavu, na Rais Magufuli akamshika mkono kwa kumpatia msaada wa fedha taslimu milioni 5, kiwanja cha kujenga makazi yake, kibanda cha biashara na kumhamisha kwenye makazi yake ya awali.
Konsalva, rais wetu ameguswa, amekupa zawadi hii ya shilingi fedha taslim shilingi milioni 5.
Na tarehe 17 mwezi huu umauti ukamfika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Mimi kama mimi nilipopata ile taarifa niliumia sana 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 sana, kwa sababu nilimwahidi vitu vingi na nilimwahidi sitomwangusha kwa kuwa alivyokuwa amenisaidia, nilimwahidi sitomwangusha. Na kutokana na ile hela ambayo amenipa mimi ndo nikaa nimetumia tu akili zangu binafsi, nikaa nimejenga hiki kibanda ambacho mnakiona hapo, na nyingine nilikuwa nalipa kodi kwa kutokana na hela ile ilikuwa sijaizungusha chochote, nilikuwa tu nimelipa kodi na nimenunua cherehani kama alivyokuwa ameniahidi, nilivyokuwa nimemwahidi yeye, nimenunua cherehani, nimeweza kujenga nyumba mpaka hapa ilipofikia. Haya mahindi mnayaona hapa ni ya kwangu, na hapa ndo eneo ambalo alinipa Mheshimiwa Rais. Nimejenga kwa kiasi, lakini palipobaki ndo nimeweza kupanda ya mahindi ili yaweze kunisaidia mimi na familia yangu. Mama Samia Suluhu Hassan yaani ajitahidi sana kutuambia tufanye kazi, kwa sababu hata rais naye alikuwa amsaidii tu mtu bila kufanya nini, bila yeye mwenyewe kujishughulisha. Na sisi tusione tu kwa sababu yupo mwanamke mwenzetu ndio tukiomba tu atatupa, na sisi wenyewe tuonekane kabisa tunafanya kazi kama alivyokuwa anafanya, kama alivyokuwa anataka rais mwenyewe, na sisi tufanye kazi ili na yeye atuone, ahamasike, ndio atusaidie.